Kremlin yasema ripoti ya Washington Post kuhusu Ukraine yashtusha. Ikulu ya Urusi imesema ripoti iliyochapishwa na gazeti la Washington Post la Marekani kuwa afisa wa kijeshi wa Ukraine aliratibu mashambulizi kwenye mabomba ya Nord Stream ya Urusi ni ya kushtusha. Washington Post iliripoti kwamba afisa huyo mwandamizi wa kijeshi wa Ukraine Roman Chervinsky alipokea maagizo kutoka maafisa wa ngazi za juu wa Ukraine ambao huripoti kwa mkuu wa jeshi Jenerali Valery Zaluzhny. Msemaji ikulu ya Kremlin Dmitry Peskov amesema taarifa za Ukraine kuhusika na hujuma hizo za kigaidi zinazidi kuongezeka katika ripoti na uchunguzi wa vyombo vya habari. Amesema hiyo ni dalili ya kutia wasiwasi sio tu kwa upande wao bali pia kwa mataifa ya Magharibi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, inaelezwa kwamba uwezo ambao Marekani inao wa kutoa msaada kwa mamlaka ya Kiev unazidi kuwa mdogo siku hadi siku, lakini nchi hiyo bado inatoa msaada wa kijeshi ulioombwa na Ukraine. Mshauri wa usalama wa kitaifa Jack Sullivan anasema katika mkutano. Anasema kila wiki inayopita uwezo wetu wa kufadhili kikamilifu kile tunachohisi ni muhimu ili kuipa Ukraine zana na uwezo inayohitaji ili kulinda eneo lake na kuendelea kufanya maendeleo ambayo yanakuwa magumu na magumu. Sullivan alisema bado tunaweza kutoa msaada wa kijeshi ambao Ukraine imekuwa ikiomba, lakini kama tutapata ufadhili kamili tunaweza kufanya hivyo kwa misingi ya uhakika na thabiti. Anasema dirisha linafungwa, lakini ikulu ya White House haiwezi kuonyesha tarehe maalum wakati fedha zote za Washington kusaidia mamlaka Kiev zitatumika. Afisa huyo alisema, naweza kukwambia tayari ina athari katika uwezo wetu wa kuipa Ukraine kila kitu inachohitaji, na athari hiyo itaongezeka tu baada ya muda, aliongeza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Urusi na Marekani zimefanya mashambulizi tofauti nchini Syria na kuwalenga wapiganaji wenye silaha. Wapiganaji 34 wameuawa na Urusi kwenye jimbo la Idlib, huku wapiganaji 8 wakiuawa na Marekani mashariki mwa Syria. Jeshi la Marekani limefanya shambulio la tatu la anga kwenye kipindi cha wiki kadhaa nchini Syria na kulenga kituo cha mafunzo cha wanamgambo wanaoungwa mkono na Iran karibu na mji wa Albu Kamal na eneo la makazi ya waasi hao karibu na mji wa Mayadin. Shirika la kutetea haki za binadamu la Syria limesema wapiganaji 8 wanaoiunga mkono Iran, wakiwemo angalau watu wawili raia wa Syria na Iraq, ndio waliouawa katika mashambulizi ya Marekani mashariki mwa Syria. Waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin akiwa mjini Seoul nchini Korea Kusini amesema kuwa kuna uwezekano wa kuendelea na mashambulizi zaidi dhidi ya makundi yenye mafungamano na Iran, ikiwa ni mashambulizi dhidi ya majeshi ya Marekani huko Iraq na Syria hayatositishwa. Mashambulizi hayo yanajiri baada ya wanamgambo wanaoungwa mkono na Iran kuwashambulia angalau mara 40 wanajeshi wa muungano wa Marekani nchini Iraq na Syria, katika wakati mvutano wa kikanda ukiongezeka kufuatia vita vya Israeli na kundi la Hamas. Takriban wanajeshi 45 wa Marekani wamejeruhiwa. Marekani ina jumla wanajeshi 900 nchini Syria na wengine 2500 katika nchi jirani ya Iraq ili kusaidia vikosi vya ndani kujaribu kuzuia kuibuka tena na kuimarika kwa kundi la kigaidi linalojiita Dola la Kiislamu IS, ambalo mnamo mwaka 2014 lilinyakua maeneo makubwa katika nchi zote mbili, lakini baadaye likatokomezwa. Wasiwasi umekuwa ukiongezeka kwamba mzozo wa Israeli na Hamas unaweza kutanuka katika eneo zima la Mashariki ya Kati na hivyo kambi za wanajeshi wa Marekani kulengwa na mashambulizi ya silaha nzito au ndege zisizo na rubani. Tangu kuibuka kwa mzozo kati ya Israeli na Hamas Oktoba 7, Marekani imeimarisha ulinzi wa anga na kutuma meli na ndege za kivita katika eneo hilo kujaribu kuzuia makundi yanayoungwa mkono na Iran. Maelfu ya wanajeshi walioongezwa pia katika eneo hilo. Kwa upande wa mashambulizi ya Urusi nchini Syria, Urusi pia imefanya mashambulizi nchini Syria na kuwaua wapiganaji 34 na kuwajeruhi wengine wapatao 60 katika jimbo la Idlib. Mamlaka ya jeshi la Urusi imesema mashambulizi hayo yamevilenga vikundi haramu vyenye silaha ambavyo vimekuwa mara kadhaa vikishambulia vikosi vya serikali ya Syria katika muda wa saa 24 zilizopita. Jeshi la Syria limekanusha kuwalenga na kusema mashambulizi hayo katika mikoa ya Idlib na Aleppo huendeshwa na makundi yenye misimamo mikali ya Kiislamu. Lakini viongozi wa upinzani wanasema Moscow na Damascus zinatumia fursa hii wakati macho ya ulimwengu yakielekezwa katika mzozo wa Gaza ili kuongeza shinikizo katika maeneo ambayo zaidi ya watu milioni 3 wamekataa kuishi chini ya utawala wa kimabavu wa rais wa Syria Bashar al-Assad. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Sasa nikurudishe katika uwanja wa kivita kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine.
Wanajeshi wa Ukraine wamepoteza karibu wanajeshi 30 walipokuwa wakijaribu kuchukua tena nafasi karibu na Kleshcheyevka katika mwelekeo wa Artemovsk. Yan Gagin, mshauri wa mkuu wa Jamhuri ya Watu Donetsk Denis Pushilin, anasema kuna mapigano makali karibu na Kleshcheyevka. Adui anaonekana kuwa na jukumu la kutoa tena nafasi ambazo zilipotea na wanajeshi wa Ukraine kwa hiari yao wenyewe na kwa sababu ya upekuzi. Katika siku mbili zilizopita pekee, hasara za adui zilifikia karibu askari 30. Kulingana na yeye, vikosi vya Urusi vimeweza kupanua eneo la kijivu karibu na makazi hayo. Kwingineko, Marekani inatarajia matokeo maalum kutoka kwenye mkutano kati ya Rais Joe Biden na Rais wa China Xi Jinping. Mshauri wa usalama wa taifa Jack Sullivan anasema katika mkutano. Anasema pia tunatafuta matokeo maalum kutoka kwenye mkutano wa Novemba 15. Viongozi hao watajadili mada mbalimbali ikiwa ni pamoja na hali ya Ukraine na Mashariki ya Kati na kurejeshwa kwa njia za mawasiliano katika nyanja ya ulinzi kati ya Washington na Beijing. Tunaamini kwamba kuna maeneo ambayo maslahi yetu yanaingiliana kama vile jitihada zetu za kupambana na biashara haramu. Pia kuna maeneo ambayo tunaweza kusimamia kwa ufanisi zaidi ushindani, kwa mfano kwa kuanzisha upya mawasiliano ya kijeshi. Alisema masuala muhimu ya kimataifa ambayo viongozi hao wawili watahitaji kujadili. Sullivan alisisitiza yote kwa yote tunatarajia mkutano wenye tija. Nikikurudisha tena katika uwanja wa kivita, timu ya ndege isiyo na rubani ya Urusi ya BOBR imeharibu vifaru 9 vya Ukraine, magari mengine 22 na wanajeshi wapatao 100 tangu Oktoba 24. Kamanda timu hiyo anasema katika mahojiano. Anasema hali ya hewa inampa adui nafasi ya mwisho ya kufanya mashambulizi kabla ya hali ya hewa kuwa mbaya zaidi, na ndio maana wanasonga mbele kwa ukaidi na kutumia nyenzo hizo. Mara tu msimu wa kuvunja utakapofika, haitawezekana kutumia magari. Wakati huo huo wanashindwa kwa vyovyote vile kwa sababu jeshi letu linawaangamiza. Tangu Oktoba 24 operesheni kali ilipoanza katika maeneo yetu, wafanyakazi wa BOBR pekee waliharibu vifaru 4 vya Leopard na vifaru 5 vilivyotengenezwa na Sovieti. Iko pia mitambo mingineyo ikiwemo magari matatu ya Bradley, mawili ya M113, pamoja pia na magari ya kubeba silaha na mitambo ya kivita ya HMMWV iliyotengenezwa Marekani, gari la kivita la Husky, lori 12 na maaskari wapatao 100 pamoja na wafanyakazi wa ATGM, kamanda huyo alibainisha. Kwenye eneo la Donetsk, vikosi vya wanajeshi vya Ukraine vimeshambulia kwa makombora eneo la Jamhuri ya Watu Donetsk mara 36. Ujumbe wa DPR kwenye kituo cha pamoja cha kudhibiti na kuratibu masuala yanayohusiana na uhalifu wa kivita wa Ukraine kimesema hiyo ilikuwa ni karibu na makazi ya Kuibyshevsky ya Donetsk na wilaya ya Starobeshevsky. Jeshi la Ukraine pia limeshambulia Gorlovka, Donetsk, Kolosk, Makeyevka na wilaya ya Yasinovatsky. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.